Zaidi. Karibu.
Jana usiku umekunywa kitu chochote?
Hapana.
Hamna unachotumia kwa kujificha?
Anamaliza kunyonga afu anakuambia karibu unyongwe vizuri.
Na mimi namjibu kama mwanasiasa leo.
Karibu.
Mimi mechi iko 50-50.
Sana umeanza.
Kwa na majibu yangu.
Hapana.
Ehe.
Tuambie nini unakificha Chisano?
Tawaka habibi. Relax.
Mimi namficha nani hapa?
Unatuficha sisi wadau wako.
No way. Mechi mimi ya Yanga na Simba iko 50-50. Na nitakwambia kwa nini.
Sana unasali.
Unajua swala tano, unajua changamoto iliyopo.
Muumba wako anakusikia hivi sasa.
Ananiona pia.
Moyoni mwako, lakini si ambao hatuoni.
Anayajua yanayofichikana na yanayokuwa dhahiri.
Haya. Tuseme.
Mimi changamoto ambayo naiona kwenye huu mchezo ni pressure kwa timu zote mbili.
Nice.
Nitakwambia kwa nini. Ndio maana nimekwambia mechi iko 50-50. Mechi mbili zilizopita za dabi, Yanga imecheza vibaya zaidi kwenye mara sita zote ilizowahi kumfunga Simba. Mechi ya mwisho waliocheza Amani pale ilisha bila bila.
Yes.
Yanga hawakuwa kwenye performance nzuri at all. Mechi ya Ngao ya Jamii Yanga alimfunga Simba 1-0 goli la Pacome. Yanga hawakuwa kwenye performance nzuri at all wakiwa chini ya Romain Folz. Kwangu mimi kwenye miaka hii misimu ambayo Simba kacheza na Yanga kwenye mashindano yote kafungwa mara sita mfululizo. Hii ile mara sita wakati anafungwa kwenye Ngao ya Jamii, Simba alifungwa na Yanga iliyocheza vibaya. Simba akaja kutoa suluhu na Yanga ya bila bila ijuzi. Yanga ile mechi pia hawakucheza vizuri. Kwa hiyo maana nasema ni ngumu mimi kupredict leo hii nikasema Yanga ataingia kama favorite. Mimi for the past 5 games Yanga kwangu nilikuwa namuona anaingia kama favorite dhidi ya Simba.
Why not Simba?
Kwa sababu Simba ni timu ambayo bado inajitengeneza. Mimi leo hii hata watu naweza nikawaambia huyu Steve Barker ni mwalimu mzuri.
Yes.
Isipokuwa bado ana wachezaji wenye standard za kawaida kwenye kikosi chake. Ana mchanganyiko wa wachezaji wazuri wengi na ana wachezaji wengi wa level ya kawaida. Imagine jana kwenye mechi ya Mlandege kuna kosa lilifanywa na Kagoma, alipewa pasi na golikipa, mpira ukawa kama umemgonga. Wale Mlandege tu hawakuwa clinical kwenye kumalizia. Do you think kwenye mechi kama Yanga unafanya kosa kama lile, what happens? Unafungwa na maybe hilo ndo goli linakuwa la kuamua mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi maana nakwambia mechi naiweka 50-50 kwa sababu kwenye mechi mbili za mwisho za msimu huu Yanga amecheza na Simba, hajafungwa lakini hajacheza vizuri. Simba kwenye hizi mechi mbili za mwisho alizocheza na Yanga msimu huu kwenye Ngao ya Jamii na ligi hajacheza vizuri hivyo, kaperform lakini bado unamuona ana vitu vingi anataka kuprove, yani anajenga timu, anataka kushindana kwenye ligi, anataka kufanya kila kitu. Kwa hiyo bado unaiona mechi iko 50-50. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni swala la kusubiri nione nani ataperform vizuri ashinde. Uzuri hii mechi haina draw.
Yes.
Ni mechi lazima kuna mtu atafungwa tu. Whether kwenye dakika 90 au kwenye penalty. Kuna mtu atafungwa.
Kabla hujafika kwenye penalty, unaona idadi kubwa ya magoli?
Matamanio, kuna matamanio yangu mimi ni mechi isiwe na clean sheet. Matamanio yangu mimi.
Okay.
Yaani hata kama watafungana Yanga na Simba, kuwe kuna yani kuwe kuna mfungano 2-1, 3-2 hivyo.
2-1, 3-2.
Sitamani iwe mechi yenye mzani umeelemea sehemu moja.
1-0.
Angalau 1-0 inawezekana mechi ikaonekana ngumu. Ila mtu akifungwa 2-0, 3-1, mechi unaiona kabisa hii kuna mechi imelalia upande mmoja. Lakini kuna ile gepo linakuwa la tofauti ya goli moja, 2-1, 1-0. Somehow inakuonyesha hii mechi ilikuwa na ushindani, lakini mechi ikishachezwa unaona kuna disparity ya goli 2, 3.
Sawa sawa.
Unaona hapa kuna mmoja alikuwa mnyonge kaonewa.
Wapi penye hatari zaidi?
Binafsi
Ukiachana na maswali nilompa Chisano, wapi penye hatari zaidi?
nafikiri utofauti ni kwamba Simba anacheza kwa kasi kubwa kulikoni Yanga, hasa kwenye mechi zinazowakutanisha wao. Ukichukua mechi nne hizi zilizopita zote, Yanga ameanza kwa tempo ya chini kulikoni ya Simba, na katika mechi hizo nne zilizopita Yanga alikuwa na wastani mzuri wa kucheza vizuri kwenye kipindi cha pili kuliko Simba alivyocheza kwenye kipindi hicho cha pili. Lakini kipindi cha kwanza Simba alikuwa na umiliki mzuri sana wa mpira na alikuwa na performance nzuri sana. Nakumbuka kuna mechi Djigui Diarra Mapema tu alifanya saves mbili crucial dhidi ya Ateba, moja ile alienda kuchukua mpira Ateba akiwa amebaki one against one.
Alifanya double save bana ya Ateba na Mutale.
Yes, lakini pia kuna kwenye hiyo hiyo mechi pia alizuia mpira hatari sana wa Shomari Kapombe ambao pengine Kapombe angeweza kuiamua mechi ile. Nakumbuka pia kwenye mechi iliyofuata ambayo ilikuwa ni ya kufungia msimu ile ya mwamuzi kutoka nchini Misri, kulikuwa na nafasi ya Simba pengine kupata bao la mapema sana. Unajua ile mechi ilisubiri mpaka dakika 36 Yanga kuja kwa attempt kwa nguvu kwenye goli la Simba. Lakini mechi iliyopita ile ya Ngao ya Jamii, performance ya Young Africans haikuwa nzuri hivyo. Ni lile bao tu la walilopata Yanga ndilo ambalo liliamua mechi na makosa binafsi ya Simba, lakini Shomari Kapombe pia alikosa goli kwenye mchezo huo na Djigui Diarra alikuwa na nafasi nzuri. Kwa hiyo Simba wamekuwa na spidi kubwa kwenye mechi hizi kuanzia dakika ya kwanza, lakini uwezo wa kumanage matukio ndio ambao umekuwa changamoto kwao, na hapo ndio linapokuja kuangukia eneo moja la Yanga. Sometimes wanapata matokeo mazuri kwa sababu ya experience na kikosi chao kukaa pamoja kwa muda mrefu. Najua kuna wakati ambao unaona Yanga wanacheza hawachezi vizuri, lakini wana wachezaji ambao wanajua kwamba nikicheza hivi kuna mwenzangu ambaye yupo pale, nikipiga mpira huu absolute Max ataucheza tu, na hata Max anajua kwa huu mpira speed anaenda nao labda Libasegeye hui Zimb nani labda Yanga. Ukiachana na Djigui Diarra huwezi kaacha kulitaja jina la Duke Abuya, lakini pia ongezeko la Damaro Kamara anapokuwa kwenye mechi zake bora limekuwa muhimu sana. Mudathiri Yahya, sijui mwalimu wa Yanga atakujaje kwenye mchezo huu, lakini kama anacheza na Mudathiri Yahya, Damaro Kamara, Alan Okello, Pacome Zouzoua pamoja na Duke Abuya kwenye kiungo kimoja, anaweza kawa stiff na akaifanya mechi kuwa ngumu sana, maanake mbele atamsimamisha Dube peke yake, wanaweza kaifanya mechi yao ikawa nzuri sana, lakini kama wataenda na mindset tofauti na hiyo, nafikiri amekuwa mwoga kwenye mechi kubwa. Nilishangaa kidogo hii ya Azam juzi aliamua kufunguka, kitu ambacho hatujakiona sana. Inawezekana kwa sababu ya upatikanaji pia wa wachezaji wake wote na aina ya pressure iliyokuwepo, lakini mwalimu wa Yanga kama akiacha mechi ichezwe, akaacha kuwa mwoga, tunaenda kuona moja kati ya mechi nzuri sana.
Saa 2:15 tunaendelea na stori za kwingineko. Kesho takuwa hapa pia ndani ya Bao la Asubuhi na kwa ukubwa zaidi tutakuja kudiskasi kwenye walimu hawa wawili, mbinu wanazotumia kwenye michezo tofauti tofauti.
Nafikiri kitanzania Tanzania ukiwatoa hawa top flight fighters kama kina Mwakinyo, Twaha Kiduku, kina Mfaume, mimi kwangu Ibra Class anawezekana akawa anaingia hapo.
Okay.
Yeah, anaingia.
Yes, kwa sababu kiuhalisia uwezo wake wa kuweza kupambana kwangu mimi nafikiri anapaswa kupewa credit tena kwenda kushinda ugenini, kwa sababu kushinda ugenini ni kama wale wageni tu wakija kuchezaga hapa, huwa kuna mazingira hata ya sare, sisi tunakuwa washindi. Kwa hiyo kwenda kushinda ugenini tena raundi ya nne kwa TKO, kwangu mimi nafikiri anapaswa kupewa credit, lakini pia najiuliza sasa watafanyaje ku retrieve mkanda ambao waliuongezea kwenye pambano. Nyinyi buti zenu mlikuwa mmepanga watagombea mkanda wao ambao Ibra alishinda hapa Tanzania, alafu nyinyi mmeenda kwenu kuandaa pambano, mmeongezea thamani pambano kwa kuweka mkanda mwingine wa WBO. Ibrahim Class ameuchukua, mnao retrieve vipi? Kwa sababu technically sasa hivi Ibrahim Class atakuwa yuko juu kuliko bondia yule alompiga mara mbili.
Yeah, kashapanda.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Ibra hawezi kucheza naye yule sasa hivi tena, kwa sababu yule ikitokea amepigana na Ibra, Ibra akapigwa, Ibra anapoteza pointi nyingi, yule jamaa anampandisha, atapanda kwenye renki.
Haiwezi, atapoteza.
Kwa hiyo kiuhalisia yule hawezi kuretrieve hiyo mikanda sasa hivi, labda Ibra apigane na mtu mwingine apigwe, kwa sababu kuwa na mkanda na kwenyewe kuna muda unapewa, unatakiwa urudi.
Yeah. Wa kuendelea kushikilia huo mkanda.
Kwa hiyo inabidi labda mwingine atakayekuja aje amnyang'anye Ibra mkanda, lakini Ibra naye anatakiwa kujiandaa kwa sababu kwenye boxing ni tofauti na mpira. Boxing kadri unavyoshinda kwa mfano mkanda ndivyo unavyotengeneza territory yako.
Sure.
Kwa hiyo hata yeye Ibra anatakiwa ajue sasa hivi yuko kwenye kipindi cha kutengeneza jina. Ni kama ambavyo tumemuona Hassan Mwakinyo Mpaka amefika stage anachagua mapambano kulingana na thamani anayojua mimi niko nayo, siwezi kupiga pambano hili bei che.
Yes.
Kwa hata Ibrahim Class yuko kwenye kipindi cha kujenga jina lake na territory yake, ambayo mimi naamini akifanikiwa inawezekana kabisa kwa miaka 2 ijayo tukamzungumza Ibrahim Class mwingine tofauti na huyu. Lakini kwangu mimi ana deserve credit kushinda ugenini tena technical KO, lakini pia kubaki na mkanda ulioshinda, umeenda kuprove ugenini, umeongeza na mkanda mwingine, technically yule mpiganaji mwingine umeshamuunderrate kwa sababu umempokonya points nyingi kwenye renki.
Yeah. Yeah.
Wewe manake hapo thamani yako ya pambano linalokuja imepanda.
Yeah.
Hauwezi kupigana kwa bei uliopigania mapambano yao yalopita. Kwa hiyo kiuhalisia na thamani ya kwake yeye mwenyewe kapandisha. Alafu kuna kazi nyingine amempa promoter sasa hivi atakayetaka kumpeleka Ibrahim Class ulingoni.
Yeah.
Lazima amletee bondia wa juu yake Ibra. Kwa hiyo Ibra ana advantage hata akakutana na bondia wa juu yake. Akimpiga then Ibra anakuwa ameflip pages, anapanda rank ya juu zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni muda wa kwake yeye sasa hivi kujenga nje jina lake internationally.
Kongole kwako Ibrahim Class kwa kuwakilisha vizuri sanaa ya ngumi, lakini pia kuwakilisha vizuri mchezo wa ngumi inamaanisha, lakini pia kuwakilisha vizuri Tanzania katika ulimwengu wa ngumi
Na bila milioni 100 asipigane pambano na bondia mwenzake wa Kitanzania.
wa Kitanzania. Hapa Tanzania kuna mambo she.
Pambano. Mimi nampenda, unajua mimi sijui watu wengine, lakini mimi sana navutiwa sana na Hassan Mwakinyo na misimamo yake.
Yeah. Yeah. Sana.
Yaani pambano la ndani bila hii mimi sichezi.
Yeah.
Hawakawii kumwekea kagari kale kanani ka wachezaji wengi wa kibongo
Kuona naekea crown mtoa roho ndo nipigane.
ka milioni 22.
Ninafanya naye mahojiano bwana, akaniambia yeye bwana wakati anakuwa alikuwa akichimba chini anakuta vipande vya mabaki ya magari. So gari kwake sio kitu kikubwa hivyo. Lakini
So, Mwakinyo yeye yupo kama Mayweather.
yani anapigwa hizo by the way.
Mwakinyo bana, mimi kitu
Yani
Sasa ujue boxing ndio inapotaka sasa.
ninachomkubali
inatakiwa kuwa hivyo.
alinifurahisha.
Yeah.
Yaani Mayweather anakuambia either be inspired, be motivated or be hater.
Yeah.
Nilicheka sana siku moja Mwakinyo alikuwa anamzungumzia bondia mmoja, mlete huyo mpaka hina wenu mpika piko, eti
Mpaka piko.
Hamna bwana.
mweusi afu umepaka piko unaonekana kama kisununu.
Ila yule bana asikudanganye mtu. Sijawahi kupata nafasi ya kukaa naye. Lakini mimi
Alafu yuko positive sana.
napenda lifestyle yake na napenda chakula anachokula.
Yeah.
Mimi pale kwenye vitu viwili
Yuko positive. Na kwenye chakula hapo bwana yuko
Mimi napenda
alivyonifurahisha, kwenye vitu viwili alivyonifurahisha zaidi, kumwona anachuna kenge kuku makucha, alafu kuna
vizuri.
kenge.
kenge anakula sana kenge.
Watu wa pwani asilimia kubwa wanakula kenge.
Lakini pia ananifurahisha nani?
Tanga, Zanzibar, ukikaribisha kuku inabidi uulize kwanza.
Kuku makucha.
Kuku gani?
Kuku makucha ndo kenge?
Ndio kenge.
Kenge au mamba.
Hujawahi kusikia?
Hapana, kusema kweli.
Wanakula sana.
Basi pia kingine alichonifurahisha kuna mtu alienda kuokota nazi kwake.
Afu wewe utakupiga ujue. Hiyo iko nje ya kipindi, si msimamo wa Bao la Asubuhi.
Mimi bwana nilipenda alivyo Mwakinyo alikwenda kuweka kambi Marekani.
Yeah.
Na alikuwa na train kwenye jimu nzuri. Yaani mimi napenda kwa sababu ameestablish standards
Yeah. Yaani alafu pia hata managers wake kiukweli wanampa hiyo nafasi ya yeye kuwa vile alivyo.
anachotaka.
Hivi unajua kuna Chisano, unaweza ukawa uko vizuri kabisa. Mimi hichi kitu nakiamini 100% kina play part kubwa kwenye maisha ya watu, especially growing. Unaweza ukawa wewe ni una uchambuzi mzuri, unajua una nini, lakini usije ukaonekana maisha yako yote au kwa kipindi fulani, mpaka watu ambao wanaona hiyo potential yako waje waifanye hiyo potential iwe sawa. Same to Ibrahim Class, kwa nafasi aliyofika hivi sasa, awe anaangalia sana watu ambao wanaweza kumfanya potential yake ionekane. Mimi naamini Tanzania tunaweza tukawa na mabondia wengi kwenye eneo la ngumi. Juzi nimeona kidogo waziri wa michezo anazungumza nao, sio tu ngumi, hata mpira wa kikapu tunaona Dar City.